Miongoni mwa penzi ambalo limekuwa likizungumzika sana sana kwa miaka hii hapa, basi huwezi ukaacha kulizungumzia penzi la mwanadada Wema Sepetu, lakini pamoja na ndugu yetu huyu ambaye anafanya vizuri sana, namzungumzia Whozu. So ni penzi ambalo liko hot, liko vizuri sana na watu wengi wanalifurahia na kulipenda kutokana na the way ambazo limekuwa likipay attention kwa upande fulani, like penzi fulani la kitoto lililojaa utoto utoto, comedy hapa na pale, vitu fulani fulani ambavyo ni tofauti na mapenzi mengine ambayo Whozu ashaipata kwa mpenzi wake, lakini vile vile Wema Sepetu ashaipata kwa aliyekuwa mpenzi wake. So tumeona kitu ambacho ni cha tofauti na watu wengi wakizungumzia swala hii hapa la penzi la Whozu pamoja na Wema Sepetu. Lakini penzi hilo kwa sasa limezua jambo kubwa ambalo watu wakiwa wanadiscuss sana sana, especially likimwegemea au likimwangukia dada Wema Sepetu. Ni yapi haya ambayo yanazungumziwa? Basi fuatana nami kuanzia saa hii hapa mpaka tamati ili upate kuunderstand kipi ni kipi ambacho nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Pia nikumbushe kusubscribe na kutana notification uwezavyo, ili mradi lakini uwezavyo ku share links jamani, not ku repeat kusubscribe, sababu ukisubscribe mara moja kutana notification basi inatosha. Link up your friends wapate kujoin na sisi ili mambo yapate kuwa bam bam kabisa. So nikumbuke kwamba Fety Media tuko na habari tofauti tofauti, michezo, burudani, siasa, mikasa na entertainment. Hapa ndo mahali pake. As I told you before kwamba ni issue ya Wema Sepetu pamoja na mpenzi wake ambaye ni Whozu. Ni wapenzi ambao nasema kwamba wanazungumziwa na kupendwa sana, tofauti na mwanzo ambapo penzi lao lilikuwa limeanza. Kwanza kabisa watu wakajua ni kiki baada tu ya ndugu yetu Whozu kuachana na aliyekuwa mpenzi wake au baby mama wake, namzungumzia Tunda Cappuccino. Tukaja kuona tu faster ile kwamba kijana akupoa, ni tukaja kumuona kwenye mapicha picha fulani na Wema Sepetu. So ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kiukweli kabisa, watu wengi hawakutaka kusema au kuzungumzia chochote, comment chochote, na kubaki tu kusema kwamba hapa ni kiki, hakuna penzi la ukweli. Sijui ni kwa nini watu walikuwa wamefikiria kwamba ile ilikuwa sio penzi la ukweli, lakini tukazidi kuwaona wawili hao wakiwa pamoja katika sehemu tofauti tofauti kwenye mashuhuri, wakiwa wamealikwa pamoja, wanaenda kama couple. So ndipo watu ambao tukaja tukakaa na kuimprove baada ya vitu fulani na baada ya wao wawili ku speak out kwamba sisi ni wapenzi, na lakini pia si wapenzi tu, ni watu ambao tunatarajia kupata ndoa au kufunga ndoa soon. So ni vitu ambavyo ni kongole kwao, lakini upande ambao kidogo umekuwa ni mgumu sana kumuelewa Wema Sepetu ni upande wa familia yake. Yaani kiukweli familia inaonekana kabisa haijakaa kulizia mahusiano haya ya kwake Whozu pamoja na binti iwe ambaye ni Wema Sepetu, kutokana tu na status fulani ambayo anayo au kuna background history fulani ambayo ameiweka au imetengenezeka kwa kupitia mwanadada huyu, kama ni mwanadada ambaye mwenye nyota kali sana. Yaani kama ni mwanaume ambaye ukibahatika tu kukaa naye karibu, licha ya kimapenzi au ndio ikawa in deep kabisa kimapenzi, basi utakuwa umefanikiwa na utakuwa nyota yako inang'aa kinoma noma. Ikumbuke mwanadada huyu, mwanadada ambaye alikuwa amemng'arisha sana Diamond Platnumz kipindi hicho, lakini mwanadada ambaye amemng'arisha Idris Sultan na wengine wengi ambao wamedate nao sasa hivi wako na ka superstar fulani. So hofu ya familia ya Wema Sepetu ilikuwa ni kwamba yani kama mdogo wao, dada yao, mtoto wao anakuwa kama anatumika kwa namna moja nyingine. Ndio maana ukimsikia mambo fulani fulani ambayo mama Wema Sepetu akajaribu kuongea katika interview tofauti tofauti, ni swala zima la mwanae yani kuonekana kutumika na wanaume na mwisho wa siku kumwacha baada ya kupata kile kitu ambacho walikuwa wametarget kutoka kwa Wema Sepetu. Umeona, yalifunguka mengi sana mama Wema Sepetu, lakini watu wakamchukulia kama hajamkubali Whozu kwa sababu anaonekana ni kijana fulani wa kulelewa. Lakini mwisho wa siku Whozu akaja kuimprove kwamba mimi sikai kwa Wema, nina sehemu yangu na nini na nini. Na kitu kikubwa ambacho kinaonekana kinaunganisha Wema pamoja na Whozu ni mtoto wa Whozu, sababu ndugu yetu Wema Sepetu mpaka leo hajabahatika kupata mtoto. So kuonekana kuwa na karibu na Whozu, lakini pia kuwa na familia ya Whozu, nikimzungumzia mtoto wake yule ambaye ni Lola. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona kama Wema Sepetu kinazidi kumpa furaha na happy moment akiwa naye na kujihisi kama okay, na mimi niko na mtoto, niko na family, baba, mtoto na mimi. Japo kuwa kwamba si mtoto wa kumzaa, lakini amekuwa akishow love kwamba anampenda, ana appreciate. Yaani ni mtu fulani ambaye amempenda sana Lola, na kati ya hao ex wa Whozu pia na naona kumkubali sana Wema kutokana na vile ambavyo alifanya kwa mtoto wake. Basi hili hapa naomba nikuachie wewe Kama mzazi, kama mdau, kama ni mtu ambaye unafuatilia vitu hivi kiundani zaidi, unadhani Wema Sepetu familia iko sahihi kuzungumza kwamba like mtoto wao anatumika? Na kuomba sana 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 hao watu wamuoe, sio kukaa naye tu hivi. That's why wanakwambia familia kana kama binti anatumika. Unadhani kuolewa si kutumika? Kwa sababu kuna watu wengine tunaona wako kwenye ndoa, lakini mwisho wa siku wanatumika, wanaachwa, mambo yanakuwa kama yalivyo. So comment upande wa familia, ungekuwa umelibebaje hili? Lakini apart from that tumeona wawili hao wakiwa wanasapotiana, especially Wema Sepetu ana fans kubwa. Ukiangalia Instagram ya Whozu na Wema Sepetu huwezi ukalinganisha, sababu Wema Sepetu ana followers wengi, lakini vile vile Whozu ana followers wengi kwa kiasi chake, lakini hawezi kumfikia Wema Sepetu. So tunaona support kubwa ambayo anaitoa hapo ni Wema Sepetu katika show tofauti tofauti hizi, tunaona wako pamoja. Lakini kumbuka katika hii show ambayo inafanyika Zanzibar soon ya Full Moon Party, tunaona pia Wema Sepetu ameconfirm kuwepo na mpenzi wake kwenda kumsupport huko. So ni vitu ambavyo vinaonekana ni vitu serious issue na hawajataka wao kuwasikiliza maneno ya watu. Let kama kwamba sikiliza maneno ya watu, basi hilo penzi lingekuwa limegrow, limeblock up kitambo, kwa sababu sometimes we have to focus for what we believe or for what we trust kwamba tuko nacho sisi wawili katika mahusiano. Sometimes mahusiano kiapa sana masikio yako kusikiliza kile kitu ambacho wakizungumza watu, huwezi ukadumu kabisa katika mahusiano yako. Haijalishi wanachozungumza ni ukweli, inaweza kawa ukweli kwamba wanazungumza kwamba hivi na vile kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vimetokea huko nyuma, lakini what if kwa huyu wa sasa pengine akapata ndo mtu ambaye wa maisha yake, the rest of life, akapata pumziko la maisha yake milele. So vyote vinaweza ikawa vimehappen, na especially wa ndugu yetu Whozu anavyoonekana, anaonekana ni mtu fulani kama ame fall in love kiukweli kabisa kwa upande huu hapa wa Wema Sepetu. Umeona? So ni mambo ambayo yanaendelea kwa sasa huko na amekuwa yakizungumzika sana kwa mitandaoni, na mimi nikaona si mbaya, si baya kushare na ninyi wafuatiliaji wetu wa Fety Media, ili mradi mpate kupata habari ya hadimu kama hizi ambazo kwa unazipata Fety Media pekee. Sehemu zingine huko unaweza kupata juu juu, lakini huku ukija unapata in deep, sababu tunakupa habari lakini pia tunakuingiza ndani zaidi mwa habari ili upate kuelewa zaidi zaidi, ili mradi upate kutoka na kitu ambacho kimenyoka, wala si cha kuimagine kwamba uimagine kwamba hivi na hivi. Hapana, huku tuko na habari za uhakika kabisa. So we don't posting vitu or we don't speak about issue ambazo hatuko nazo na confidence au na evidence. I wanted to talk about evidence not confidence. Jamani, tuelewane hapo. Sometimes tunakuwa tunateleza, na anakwambia lugha hii inabidi uzungumze zungumze more and more mradi upate kuunderstand na kujua na kujifunza kama hivyo. Basi niendelee kukumbusha kusubscribe, turn on notification, lakini pia link up your friends about Fety Media, better for life.